But what I'm now hearing that someone who is actually an appointee of this government disrupting the process, due process of voting, and yet he's sitting on a government position. I think this is very unfair, and I want to request His Excellency the President to relook into this kind of appointments, because we cannot have someone benefiting from this party on one hand and on the other hand disrupting the same party that is having the government today that he is benefiting from. So I just want to urge that there is due process in the event of anybody being dissatisfied with the process. And we have an appeal process which is, anybody who is dissatisfied with the process.
Ati nimeregistiwa kuwa registered member wa UDA, naenda kurepresent youth. Hii miaka yote 64 years sijakataa kusimamia UDA kwa kiti chochote, lakini nataka nijiweke kwa kiti ambayo ninawe. Mimi siwezi kiti ya youth. Youth wenyewe wachaguane, ni kama ni wazee tuende upande wa wazee ama tusimamie viti zingine. Viti ni mingi.
Nimewekwa kwa disability. Sasa mimi nashangaa kwamba ati mimi ni kilema. Na mimi kwa polling station yangu mimi nilikuwa najua mimi ndio nitakuwa youth. Na kwa polling station yangu ati wameweka huyu mzee China ati ndio youth. Sasa mimi nashangaa hata Mheshimiwa William Ruto akikuja alafu anaona mimi ati mimi nimesimamia walemavu na huyu amekuwa kama youth, ataniona namna gani?
Sasa sisi hatutaki delegate watoke kwa boma moja. Mwingine anatoka kwa boma hii, mwingine anatoka kwa hiyo. Ndio neno ya UDA ikikuja tujue usambazie wengine, sio ile kitu ya kuita boma moja inaenda kwa mheshimiwa.
Sisi tunataka hizo errors, sijui kama ni kompyuta ama ni mtu amefanya kitu ya maana, irekebishwe, kura ifanywe ile ya haki na usawa. Tunaelewana? Na hao watu wote ni wana UDA. Hatutaki watoroke kwa sababu wamedhulumiwa. Tunataka wote wabaki kwa chama na tujenge chama. Sasa kama iko shida kwa wana candidates lazima irekebishwe ndio kura ifanywe. Lakini nimesema hapa kwangu, whether iko kwa sheria ama haiko kwa sheria, hapa kura haifanyiki.
Ndivyo.
Unapata mfano kama system errors, unapata list ya watu iko balance, lakini ile imetumwa kama ya nini ya watu ya familia moja watu tano. Sasa generally watu hawezi pigia watu kura. Kutakuwa inakuwa imbalanced. Ndio sasa tunaomba kura izitishwe ili tuweze kujenga chama.
If we are to move around all polling stations, tutagundua kwamba it's not an isolated case. Hizi shida zimepatikana almost in all polling stations ambazo tumefanya analysis, and that is the truth. As the media, you have the room to make your analysis. Tafuteni na mjua kwamba labda si Mheshimiwa Namatsi is not biased, si kwamba ameogopa. We are very much prepared, and in fact tumekasirika kwamba with all these preparations last minute tunaambiwa kwamba haiwezekani. Hizi kura tulikuwa very much prepared, lakini wakati list zimekuja tukagundua kwamba these anomalies za watu wa 8 years kuchukuliwa kama youth, wengine kuchukuliwa kama disabilities hazijafurahisha. So tukaona hatuwezi fanya kura for formality, lazima tujenge chama ya UDA, na kujenga chama ni kwamba watu wakwe contented. The process should be very very good and smooth and flawless so that hata Mheshimiwa Ruto ambaye tunataka aende two term pamoja na chama yake ikuwe hakuna shida kwa grassroots, because tukianza kufanya shida italeta shida na it will create a very bad impression. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba humbly tuna request UDA ya kwamba waahirishe hizi kura.